Imeelezwa kuwa vyombo vya habari nchini vina nafasi kubwa katika kuchangia uendelezwaji wa tafiti mbalimbali zinazofanywa na watafiti nchini, ikiwa ni pamoja na kuhamasisha jamii kuelewa umuhimu wa sayansi na teknolojia. Hayo yameelezwa na mkurugenzi wa management na maarifa kutoka Tume ya Sayansi na Teknolojia kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa COSTECH, Dr. Joyce Nyoni, wakati wa mafunzo maalum ya kuwajengea uwezo wanahabari visiwani Zanzibar jinsi ya kuwasilisha tafiti mbalimbali kwa wananchi na wadau wa sekta ya sayansi.
Vyombo vya habari vina nafasi na mchango mkubwa sana katika kuhakikisha kwamba moja, tumeweza kuhamasisha kwanza kujenga ule uelewa kwanza wa sayansi, teknolojia na ubunifu, lakini pia tumeweza kuhamasisha matumizi yake katika shughuli za maendeleo ya nchi kwa viongozi ambao wanatoa maamuzi, lakini hata sekta binafsi, hata kwa mwananchi wa kawaida. Yaani ningependa mimi bibi yangu kule kijijini aweze kujua kwamba kuna utafiti umefanyika ambao unasema nikichanganya moja na mbili ninapata dawa nzuri sana kwa ajili ya kilimo cha nyanya. Ni utafiti ambao umefanyika ambao hautakiwi kuishia tu kwenye publication ya mtu, lakini unatakiwa uende kwa mlengwa. Hela tunazotumia katika kufadhili utafiti, asilimia kubwa sana inatoka katika kodi ya wananchi, ni hela za wananchi, ni hela zetu. Ndio tunapata wafadhili ambao wamekuwa wakituchangia, lakini hela nyingi ni kodi ya mwananchi ya kawaida ambayo tuna jukumu la kuhakikisha kwamba naye anafaidika kutokana na matokeo ya utafiti ili aweze kutumia hayo matokeo.
Aidha, Dr. Joyce ameipongeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kutenga madawati ya tafiti katika wizara zake.
Napenda sana kushukuru Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwamba wameliona hilo na wamewekeza katika kuhakikisha kwamba katika kila wizara kuna dawati la utafiti ambalo linahakikisha linafuatilia tafiti na kutumia yale matokeo ya utafiti.
Kwa upande wake, mwanahabari wa muda mrefu kutoka visiwani Zanzibar, Ari Sultan, ametaka wanahabari kushirikiana vyema na wadau wa sekta ya sayansi, teknolojia na ubunifu.
Waandishi ni kufanya kazi na ma-scientists au ma-researchers, kwa sababu mimi nilifanya na Mberek, Bwana Mberek, si mjui, lakini mwisho unajua unajenga urafiki. Kwa hivyo kwa story nyingi nyingi sana alikuwa ananipatia Bwana Mberek. Sawa.
Mafunzo hayo yaliyofanyika visiwani Zanzibar kupitia COSTECH ni moja ya mikakati ya kuhakikisha tafiti zinazofanywa na watafiti zinafikishwa inavyostahili kwa umma kupitia wanahabari nchini.